Tunaelekea kaunti ya Siaya, mtazamaji, ambapo soko la kuku katika kaunti hiyo linazidi kuongezeka kila uchao, ila idadi ya wakulima wanaojihusisha na ufugaji huo imesalia ndogo mno. Hii imedhihirika wazi kwenye mnada wa pili wa kuku kuandaliwa kwenye kaunti hiyo katika eneo la Gobei, Bondo. Mnada huo uliowaleta pamoja wafugaji wa kuku ambao kando na kupata soko wamepokea mafunzo kuhusu mbinu za kuimarisha ufugaji wa kuku na kupata wanunuzi. Hata hivyo, mshirikishi wa ASDSP Kenneth Owuor, ambaye ni mwandalizi wa mnada huo, ameelezea matumaini kwamba idadi ya wafugaji wa kuku inatarajiwa kuongezeka kupitia juhudi wanazoweka kuelimisha wakulima.
Katika cooperative society yetu wakulima wote ambayo wanafuga kuku tumeweka pamoja chini ya hiyo miradi yetu, na tunatembea katika kila sub county tuki auction kuku na tukifundisha wakulima jinsi ya kufuga kuku wa kisasa.
Nimefurahia hii auction ya leo na nimeona tukifanya hivi wakulima watapata nafasi ya kuuza ama watapata soko ya kuuza kuku na hivyo watapata faida kwa ile ukulima yenye wanafanya.
Initiative of the auction is we've got a market. It is the best idea this program has brought us, because this is now where we are able to find ready market for our birds. And they want 1.5 and above. So the birds get at 1.5 at 3 months. Yeah. So if you have ready market, then you will not overfeed them.